Ndaro, sio wewe ndugu yangu, hata mimi walishawahi kuninenea mabaya. Si waliposti Mazda kama hii wakasema eti ni milioni 13. Nikasema kuja kuichunguza vizuri haina hii S-line hii S-line telegative. Yaani ni huzuni. Ah, msiogope jamani, wakikwambia wanauza Mazda kama hii, ndugu yangu, kagua kwanza kama ina S-line. Kama haina S-line au hichi kitasa hichi kinafunguka hichi, wamulikie hichi. Hichi kinafunguka hivi hivi kwa haraka, usikubali, ni mtego huo. Jamani, bila kusahau chakula cha Kisinia Restaurant pale mkabala na Mlimani City kipo na delivery wanafanya. Nyama ni laini kabisa hii, ona ona. Wapishi, mimi nasemaga wapishi sijui wanawatoa Ulaya huyu jamaa Kisinia, ona. Nyama imenona kabisa hiyo. Watu wa maana. Afu zingatia hii nembo hii. Zingatia hii nembo. Hakikisha imethibitishwa na S-line. Hicho kisinia kina nembo hii ya S-line. Ukinunua kisinia sehemu yoyote ile ambacho hakina nembo hii, ndugu yangu, wote mliokila mmeshangaa mnarudisha change. So poa. Kisinia Restaurant tunapatikana mkabala na Mlimani City na chakula chetu jamani kimethibitishwa na kina nembo ya S-line. Mpumbavu, ndani niliumia sana Mazda kama hii ndani hivi kweli hivi, alafu nije niambiwe eti milioni 13, milioni 15. Are you hopeless, eh? Ndaro, salamu alaikum. Muha huyo. Yaani wasichokijua wanabishana na Muha, kazi ipo. Muha ndo mwenye point. Sasa imagine Muha asingekuwa yeye ndo mwenye point, angebisha hivyo hivyo. Ila Muha wewe, mwaka huu Muha unabisha, lakini unabishia uhalali. Yes! Mkononi hapa na zawadi yako ya leo, nagawa shilingi milioni 2, lakini wewe uombe tu msanii leo awe na mudi mzuri. Nataka ufanye kitu kimoja, sawa? Nenda kwenye comment hapo, tafuta msanii unayempenda, sawa? Mwambie baba, tunakutaka kwenye Memkwa. Akikujibu shilingi 30,000 ni ya kwako. Naweka 30,000 kwa sababu wasanii wanaweza kawajibu wengi, nikawa nimewaahidi bure. Nikisema 50,000 50, mkishinda wangapi tu imeisha. Hii inaitwa Asante Memkwa School. Comment hapo chini mwambie msanii wetu fulani fulani, awe wa mziki awe mcheza mpira, yani mtu awe mtu maarufu tu, yani short niseme hivyo, sawa. Akikujibu tu 30,000 ya kwako, sawa. Naenda kutuma hapo. Yaani ukiona kakujibu tu comment na namba yako ya simu. Niko hapa Kisinia Restaurant. Huyu jamaa sijui anatoa wapi wapishi. Oya. Ah! Jamaa sijui anatoa Ulaya, angalia. Nyama laini. Mbuzi huyu. Eh bwana, nisikilize. Kama upajui Kisinia Restaurant, Mlimani City ni hapa, sisi tuko upande wa kushoto. Namba za simu ziko chini hapo. Unasubiri nini wewe? Msanii akikujibu kabla sijaondoka hapa Kisinia, njoo. Njoo chapu chapu ni. Unaweza ukanidaia hapa hapa. Niko Mlimani City. Leo siondoki mpaka nisome comment za kutosha. Kibunda chenu hiki. Kimetoka kwenu na kirudisha kwenu. Lakini simaanishi tu kwamba wewe sijui nina hela. Ah ah. Ni inaitwa tu Asante Memkwa School. Wako Steven Moses katika ujenzi wa taifa.
Ndaro, ulijitahidi sana kuendesha vitairi vile.
Eh.
Sio nijitahidi, niliweza.
Ukajitahidi.
Mbona kona dharau kipaji cha mtu?
Ulijitahidi. Ulijitahidi, ulijitahidi.
Nilijitahidi, niliweza. Kwa hiyo aliweza ni nani?
Ulijitahidi kwa sababu ya muda. Mimi hapa. Mimi ndo niliweza. Wengine mlijitahidi. Iko hivi, wiki hii tuko busy sana. Jumamosi tunapanda vilima vya Pugu Hills. Kule juu kule naambiwa kuna kama milioni hivi. Atakayewahi kufika.
Juu. Anachukua ile milioni.
Mwisho top kule kuna milioni. Hapo kutakuwa kuna supu supu. Yaani itakuwa kama moment fulani hivi. Lakini Ijumaa tunakutana Kibo Complex Hall kwa ajili ya content creators.
Ijumaa.
Hii ni workshop ambayo hiyo challenge yake itakuwa ni kushinda milioni 5, iPhone 17 na kadhalika. Lengo ni kusupport content creators wanaokuja hawa.
Kwa hiyo naweza nikashinda na mimi au ni wale
Tukiongelea wewe tena tena kushinda, wakati wewe nataka uwasupport ambao wanakuja.
nikajua na mimi nishinde.
Yaani wewe unapenda kushinda.
Kumbe inabidi yaani au wanaoshinda washinde mali zangu.
Sasa hivi nataka wao wanaokuja wanatakiwa kiingilio ni shilingi 10,000. Kuna ambao hawajiwezi kabisa, nataka content creators ambao mmefanikiwa muwasupport. Unachukulia wangapi tiketi? Kipotosha amechukulia watano.
Watano. Wani wangapi ambao
Mnanijua mimi ninavyodai ahadi.
sawa.
Nakumbuka nilivyoenda kumdai nani? Na Nishapi.
Tuanze na watano kwanza, wakiongezeka nitaongeza.
Yaani naona nachukua watano.
Sababu unaweza ukachukua tiketi 10 kumbe kwenye show wako wasije hao wote hao wenyewe issue. Kwa hiyo mimi nataka ambao nitachukua kwanza watano, wakiongezeka wengine naongeza tena.
Haya, naona nataka watano. Tukipost hii clip, wewe mwenyewe utaona pale wakiongezeka kwa sababu tutakuinvite.
Sawa. Sawa.
Haya, watano Kipotoshi watano, sawa.
Sawa.
Jamani, Ndaro watano anahakikisha vijana wanapata nafasi ili waweze kujifunza na kuingia kwenye kinyang'anyiro cha kushinda iPhone 17 au milioni 5 na milioni 5 na zawadi nyingine kadha wa kadha. Lengo ni kusaidia content creators. We are here. Golden creator. You are the golden creator, the next big star.
Oya, amepona kweli huyo? Ah, boda boda.
Karibu Rafiki Design tukufanyie finishing ya ndani na nje ya nyumba, yani interior and exterior design kwa ubora mkubwa na gharama nafuu sana. Karibu. Oh, nani nyanyua pikipiki yangu hiyo ina S line, ina S line.
Kila mtu ashinde mechi zake, kila mtu ashinde mechi zake. Acheni lawama.
Nyembo. Nyembo, Nyembo, sikia, fanyeni kazi, fanya kazi. Sisi wote hapa fanya kazi, tupate hela bure. Mimi sipati hela bure, huyo apate hela bure. Wewe nani sio star sana?
Omari, Omari,
Omari apate hela bure, huyo apate hela bure. Kila siku, kila awamu mnalalamika. Awamu ya kwanza mmelalamika, ya pili mnalalamika. Fanya kazi. Eh? Cheki, we popping bottles, we popping champagne.
acheni lawama, tufanye kazi, tufanye kazi.
Yeah.
Acheni.
Hey, yeah. Oa! Oa!
Kitunguu wani hiki?
Eh?
Kitunguu.
Lucy atamaindi.
Ah, Lucy.
Lucy.
Basi poa.
We out here.
Oa.
Oa!
Vipi mbona una vibe?
Na beti.
Ah, kuna nini kwani?
Eh, ananichanganya tu.
Eh.
Jumatano si UEFA?
Nakuja kuangalia hapa hapa eh?
Amna, mimi nishalipia DStv.
Ah.
DStv si wana we got you. Yaani ukilipia bomba unapewa shangwe.
Ah. Ah.
Unalipia shangwe unapewa compact. Unalipia compact, compact plus. Wewe mwache tuongee vitu vya msingi. UEFA Jumatano kuna Madrid na Benfica, Galatasaray Man City.
Ndio. Ndio.
Sijagusia ligi ya Uingereza Jumapili inarudi tena.
Ah.
Man U na Fulham, Man City Totti.
Hapo sasa nani inabidi alipize kisasi Simba. Anacheza na Esperance kwa nani da hapa.
Lazima nilipie.
Lazima ulipie. Fanya ulipie DStv mzee.
Poa.
Ah. Ah. Ah.
Kwa ile mwenyewe.
Hii mbinuko mdogo wangu.
Kwa majina naitwa Leonard Butindi.
Ongeza sauti, ongeza sauti.
Wengi wananijua kama Leonardo. Shida ilianzia hapa.
Pole pole pole.
Palikuwa panakereketa wakati nakula shisha. Sasa usiku nimeenda studio, Kizi ananiambia ingiza keys. Mimi nikasema ah, mbona kama panazingua. Nikajaribu kupiga wasage, nikaona kabisa wasagiki leo. Nikaamua nipige ile haujui. Nikagundua mimi ndo sijui siku hiyo. Sasa nikasema labda nijaribu naitwa Mangi. Nikaona hapana, Wachaga hatupo hivi leo, inatoka tofauti kabisa.
Pole pole.
Nafika dispensary, dokta ananiambia mpeleke moja kwa moja ICU.
Pole. Kwa hiyo unataka Watanzania labda wakusaidie?
0762.
Yaani unataka Watanzania wafanye nini?
Ndo nisaidie hicho 0762581350, tusaidiane kwa sababu sisi kama taifa ni wamoja, lazima tusaidiane.
Pole pole, usilie. Naamini Watanzania ni wasikivu na watakusaidia, na uzuri ni kwamba kipindi chetu kipo live.
Tupo live kumbe.
Tupo live, kwa hiyo usijali kabisa.
Comment zinasemaje?
Comment zinasema kwamba subiri kampeni tutakusaidia.
Nyingine labda kuna tumaini.
Hapa kuna Mtanzania ameguswa, anasema kwamba tuma location tuje tukusalimie.
Wewe nani wewe? Njoo chukua hela.
Kampa mama.